Ya, karibu ndugu mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Mussa Chessa Online TV. Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyetuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine, ndiye Mungu atakayeendelea kukupa afya, anaendelea kunipa afya na kunifanya siku ya leo kuweza kukutana tena kwa mara nyingine ili kuweza kujenga mwili wa Kristo. Nikusalimie wewe ulioko hapa Tanzania, ulioko bara lolote la Ulaya, wewe ulioko Amerika, ulioko Afrika Kusini, ulioko Geneva, ulioko Ujerumani, ulioko Ufaransa, ulioko Burundi, ulioko Rwanda, popote pale ambapo unanitazama na kuendelea kufuatilia shuhuda zangu nyingi na za watu mbalimbali kupitia channel yako pendwa kabisa ya Mussa Chessa Online TV. Mungu akubariki sana, na wewe ni wa thamani sana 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 kwangu, lakini ni wa thamani sana sana mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya kuniombea. Wako watu wengi ambao wananipigia simu, wananifariji, wananiambia Musa, Mungu akubariki sana, tuko na wewe. Mungu awabariki sana. Vita ni kubwa, lakini tunauona ushindi kwa sababu neno la Bwana linasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata shetani apinge vipi, injili lazima ihubiriwe. Hata shetani aseme namna gani, injili lazima ihubiriwe. Na nimekuwa na mwendelezo wa kile ambacho nilichokuwa nikikwambia, shuhuda ambazo nilizokuwa nikikupatia zilizokuwa zinamhusu na zinazomhusu yule anayejiita mtume na nabii Boniface Mwamposa, uchafu na mambo yake yote anayoendelea kuyafanya, aliyoendelea kuyafanya na mipango ambayo yuko nayo kwa ajili ya kuwaharibu watu wa Bwana ambao kusudi la Mungu ni kutaka waione ile paradiso. Lakini kwa maslahi yake mwenyewe amekuwa akiyafanya haya bila kujali, bila kuogopa, kwa kujivunia na kutangaza na kusema ati yuko sahihi mbele za Bwana kama anavyojiita mtume na nabii. Kumbe amejifunika ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Karibu sana, na mimi ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa. Kwa nini Fagio la Bwana? Watu wanajiuliza sana, kwa nini Fagio la Bwana? Wengine wanajiita majina nini mengine ya tofauti tofauti, lakini wewe kwa nini Fagio la Bwana? Mungu alivyoniokoa kunitoa kule na kuniweka hapa nilipo, aliniita akasema, nifuate na unitumikie. Kwa hiyo napomtumikia Bwana, naziona nguvu za Bwana, naziona kazi za Bwana, na uona mkono wa Bwana unavyoponya magonjwa ya watu, na uona mkono wa Bwana unavyowafungua watu kutoka katika vifungo vyao. Hapo ndipo nilipopata maono na mafunuo ya kusema hakika Bwana amenileta kwa wanadamu ili mimi kutumika na kunitumia kufagia vitu vingi na matatizo ya wanadamu. Nikaona ni vyema kabisa haya mafunuo nalete katika uhalisia sasa, kwamba yeye Bwana amenichagua kunifanya kuwa fagio lake. Ndio maana ninaitwa Mussa Chessa, Fagio la Bwana Mussa Chessa. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ndio umekuwa mara ya kwanza kufungulia TV yako, nijitambulishe kwa majina yangu. Ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa. Mimi natoka nchini Tanzania, mkoa wa Kigoma, Huko ndiko ninakoishi na ninakotokea, kijiji kimoja kinachoitwa Kazuramimba. Mungu alikonitoa ni mbali mno, ni pakubwa mno. Lakini leo kwa sababu nipo kwa kazi maalum ambayo ni ya kufichua yale madhaifu, yale madudu, kujafichua na kufichua vile vitu ambavyo vinafanywa kwa ajili ya kuharibu kujenga mwili wa Kristo. Sitoweza kujitambulisha sana kwa wewe ambaye ndiyo mara yako ya kwanza kufika, lakini najua kwa sababu utakuwa unafuatana na mimi, cha kufanya kwanza, subscribe kwenye channel yangu ya Mussa Chessa Online TV, ambapo ndipo utakapoweza kupata vitu vingi sana. Mwanzo wa kuokoka utapata huko ndani kwenye channel yangu kwamba ilikuwaje Mussa Chessa nilikuwa nani? Mbona anasema mambo makubwa, kwani alikuwa ni nani? Nasema yote haya kwa sababu mimi ndio nilikuwa ni mshirika. Nilikuwa ni mshiriki wa hivi vitu vyote ninavyovizungumza. Kwa mtu ninayemzungumzia, nazungumzia kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja. Ukiona nitakayemzungumza yoyote nitakayekuwa nikimzungumzia ni kwa sababu nimefanya naye kazi, nilifanya naye kazi kwa pamoja kabisa. Sasa kama nitamzungumzia mtu ambaye nilifanya naye kazi amekwisha okoka sawa sawa, nitamzungumzia yeye kwa ushuhuda kwamba mjifunze pia na kwa fulani mnavyomuona alikotoka ni mbali sana. Hivyo itakuwa ni ushuhuda na yeye wa matendo makubwa ambayo Mungu amemfanyia. Lakini kama huyu Mwamposa, namzungumzia Mwamposa kwa sababu anaigiza kusema yeye ni mtumishi wa Bwana bado, lakini kumbe ni agent, ni wakala. Naomba nizungumze kitu wa Tanzania kwa ujumla na ulimwengu mzima kwa ujumla. Naomba niwaambie kwamba Mwamposa yeye ni agent wa shetani moja kwa moja, ni wakala wa shetani kama nilivyokuwa mimi wakala wa shetani. Ni neema ya Bwana iliyonitoa kule, ambayo sasa mikataba yangu niliyokuwa nilisaini kule, niliyokuwa nimehitaji kule, kabla sijaanza kuitekeleza kwa umakini sana na kwa nguvu zaidi, Mungu aliniwahi kunitoa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kufanya kwa spidi sana kutokana na kitengo nilichokuwa nacho. Kitengo cha Mwamposa akachagua yeye ataenda kufanya haya ambayo anayafanya kwa njia hizo ambazo sasa alizopewa kwa upande wa pili. Na ndio maana hata wakati anataka anaanza kuanza kuandaa huduma, mtu wa kwanza kumuita aliniita mimi. Mtu wa kwanza kumuita aliniita mimi, ya kwamba niende nishirikiane naye kwa ajili ya kufanya haya yote anayofanya. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa bado niko kwenye dili zangu, sikuweza kufanya na kukubaliana na haya mambo. Kwa hiyo aliendelea na mambo yake. Tukikutana kwenye vitu ambavyo tunavifanya tunajuana. I say wewe uko vipi? Ah, mimi mambo yako safi na wewe mambo yako safi. Tunafahamiana vizuri. Lakini sasa kwa nini nimeyaleta haya kuyazungumza? Ni baada ya mimi kuwa nimeokoka. Baada ya kuwa nimeokoka, ninayajua mengi ambayo anaendelea akiyafanya. Halafu sasa anaendelea kujifunika ule mwamvuli wa Kristo, ule mwamvuli wa Ukristo wa kusema yeye ameokoka na analitangaza neno la Mungu mbele, bila watu kujua kwamba huo ni mpango ambao ameutengeneza. Watu wanaendelea kufa kila siku, watu wanaendelea kupata shida kila siku, watu wanaendelea kupata magonjwa kila siku ambayo yametengenezwa. Ninapoyaona, ni bora kipindi kile bado na mimi niko upande ule ule wa kwake, nilikuwa na nisingeweza kuzungumza yoyote, lakini kwa sababu nimeshatoka kule na niko hapa ambapo Kristo ameniweka, halafu ninaona wale watu ambao tulifanya nao mikataba wanayafanya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya wakati wa giza, halafu wao wanaendelea kusema kwamba sasa wameokoka.
Tunawapeleka wapi hawa kondoo wa Bwana? Ndio maana madudu yote aliyoyafanya, mauaji yake yote, mikataba yake yote, mpaka yoyote ambayo ilikuwa huijui, nitakuletea hapo. Alafu wewe ambaye unasema ni muumini wa Mwamposa, umjui Mwamposa, umekutana naye tu, pengine umekutana naye Kawe au ulikutana naye Sinza wakati ndo ameanza pale. Wewe unasema ni baba, ni mtumishi wa Bwana, humjui, humuelewi kabisa. Na nashukuru wewe ambaye, na wewe mtazamaji ambaye sasa umekuwa umemwelewa. Na kuna wengine wanatoa ushuhuda mwingi sana, wamekwisha kuumizwa, wametumia mafuta badala ya kupona ndio wanazidi kunyong'onyea na kupoteza wengine uhai wao. Sasa wewe nenda pale Tanganyika Packers, nenda, nenda. Lakini wakati unaenda, haya maneno ukae nayo nayozungumza mimi, ukae nayo sana moyoni mwako, kichwani kwako, ili siku yatakayokupata, siku litakapokupata, ujue nilisikia, ujue niliambiwa, lakini nikafanya kiburi nikaenda. Sasa hivi baada ya kuwa tunasema, baada ya kuwa ninaongea, baada ya kuwa tunakemea yale anayofanya, ametengeneza slogan yake ya kujikwepa, yani kukwepa lawama kwenu ninyi, maana watu wengi wameshaumia, wamepoteza maisha yao kwa kuamini yale wanayopata pale kwa Mwamposa yako sahihi, kumbe wanaenda kujiungamanisha na madhabahu ya kuwamaliza. Sasa ngoja nikufumbue akili kidogo, wewe ambaye unasikiliza na ni kwa mara ya kwanza unasikiliza, nikufumbue akili kidogo. Na wewe ambaye ni mwanachama na shabiki na muumini wa Mwamposa, kuna msemo wanaosema jiteketeze mwenyewe kwa sadaka yako, jimalize. Jimalize kwa sadaka yako, jimalize kwenye madhabahu hii, jimalize. Watanzania ni watu tunaelewa sana Kiswahili, tunaelewa Kiswahili. Hivi tafasiri ya kujimaliza, tafasiri ya kujimaliza, hata kama mmeshawekewa, mmeshanyweshwa maji na ufahamu ukaondoka, mmeshapakwa mafuta na ufahamu ukaondoka, ufahamu wenu basi warudie katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu ukurudie wewe baba, ufahamu ukurudie wewe mama, ufahamu ukurudie wewe kijana, wewe binti, katika jina la Yesu. Napotamka maneno haya, na ufahamu sasa ukurudie katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana akufunulie ya kwamba kule unakwenda kuumizwa na umeshakwisha kuumizwa. Badala yake unahitaji kupata toba ya kweli na ukombozi ulio sahihi. Na ukombozi haupati kwangu mimi Mussa Chessa, wala haupati kwa mtu mwingine, isipokuwa ukombozi unaupata kwa Bwana. Ukombozi unaupata kwa Bwana. Anakuambia jimalize kwa sadaka yako. Jimalize kwa sadaka yako. Tena ya mwisho, kuna vitu vingi anaongezea huko. Jimalize. Jimalize mwenyewe. Yaani ukifa ndugu asije wakamlaumu tena. Yaani ashatega tayari. Hiyo ni mbinu mpya ambayo ameitupa kwako wewe bila kuelewa. Unaona, yes. Jimalize. Amina. Wangapi wanataka kuja kujimaliza hapa kwa sadaka yako? Yaani unajiua mwenyewe. Mtu anakuambia anakupa kisu, hebu jikate shingo. Unajikata shingo mwenyewe. Watanzania, hebu tupone. Wewe unayenitazama, hebu pona. Pona katika jina la Yesu. Nazungumza haya, unaweza ukaona kwa nini Musa anazungumza haya.
Nazungumza haya kwa sababu mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyonitakasa ndiyo inanipa ujasiri wa kuzungumza haya. Sijui kama unanielewa. Na wewe je? Wewe umekwisha kujikagua? Je, una historia hata kidogo? Pengine unaweza kuwa umetenda dhambi sana kuliko mimi Mussa Chessa nilivyotenda dhambi. Lakini kwa nini Mungu ameniokoa? Na kwa nini Mungu amenipa kibali cha kuzungumza haya? Ni kwa nini Mungu ameniokoa na kunipa kibali cha kuzungumza haya? Ni kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Kama nisinge kuwa nazungumza haya, kama Mungu asingeniokoa na kuzungumza haya, basi inawezekana hata mawe yangezungumza. Kwa sababu Mungu hapendi kuona watu wake kuangamizwa. Na ngoja nikwambie, Mungu hawezi kuangamiza bila sauti yake kuonya, ya kuonya kusikika. Haiwezekani. Yaani kabla ya Mungu kuangamiza chochote kile, lolote lile, Mungu huwatuma malaika wake, Mungu hutuma ujumbe wake, Mungu husema na watumishi wake kwa habari ya kuonya, kwa habari ya kukataza. Sasa haya ninayokuambia, haya ninayokuonya, wewe mtu wa Mungu unayenitazama, wewe mama, wewe baba, wewe kijana unayenitazama, ninakuonya tena, kama umekuwa ni mshabiki wa Mwamposa, toka. Na sisemi utoke alafu ukae tu hivyo ulivyo. Mwambie Mungu akuoneshe sehemu sahihi. Na zipo sehemu sahihi, japo ni chache. Zipo sehemu sahihi, japo ni chache. Njia iendayo uzimani ni nyembamba mno, nayo imesongwasongwa na miba. Njia iendayo jehanamu ni pana sana, maana walio wengi wanakimbilia huko. Chagua upite njia iliyo nyembamba ili uweze kuurithi ufalme wa milele, au upite katika njia iliyo pana uende kurithi adhabu ya milele. Nilitamani na nimetaka kuzungumza maneno haya kama tu utangulizi. Kama umekuwa ukifuatilia kile nilichokuwa nikizungumza, nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na kafara za Mwamposa, na nilianza kuzungumzia na kafara za Mwamposa. Alivyoanza kuwatoa watoto wake tena wa damu kutoka kwa yule binti Samia, ilikuwaje? Lakini nikakwambia jinsi ambavyo kwa mara ya mwisho yule mtoto wake wa saba Godwin, kwa jinsi ambavyo alivyofunga mkataba wa watoto, alifungia kwa Godwin. Na hapa na hili ndilo kaburi la Godwin. Wewe unayenitazama, wewe unayenitazama, hili ndilo kaburi la Godwin. Nadhani unajua kusoma sana, ndio maana haya ninayozungumza, mpendo wa Mungu, kama ulikuwa na haraka, kama ulikuwa na kuna mtu anakusumbua, mwambie tafadhali, naomba uniache nisikilize hiki. Sikiliza kwa makini sana. Hili ndilo kaburi la Godwin Boniface Mwamposa. Sasa baada ya kuwa amemaliza kuzika, amemaliza kufanya kile alichokifanya, huyu binti aliumia sana. Samia aliumia sana sana sana, kwa sababu alijua, na wakati anamuomba kuzaa naye huyu mtoto, alimuomba kwamba naomba basi nizae hata mtoto mmoja.
Na alimkubalia. Lakini kwa sababu ilikuwa yuko ndani, yani yuko ndani ya mitego, ndani ya mtego, yeye ametumika kama kiwanda cha kuzalisha makafara, hakumkatalia, alimkubalia. Na baada ya kumkubalia ndio maana akamzaa yule mtoto. Lakini malengo yalikuwa ni ya kumtoa, haujui. Na hayo yote ndio nilikuwa na mimi nikiyafanya. Hata mimi wakati namtoa mtoto wangu, mzazi mwenzangu, amini mke wangu hakuwa anajua hiyo kitu. Kama sasa ninaweza kumwambia kwamba ninaweza nikatoa tena, hakujua hicho kitu. Tena nilimfariji sana kwa maneno mazuri sana, nikatekeleza kile nilichokifanya. Na nilivyotoa nilikuwa sina huruma na watu wengine tena. Ndio maana nilikuwa naweza kutoa tu mtu aina yoyote, mimi nilikuwa naweza kuua yoyote. Kwa hiyo nayo yazungumza na mimi nayezungumza, napokuambia kwamba Mungu anaweza na alikonitoa ni wapi, mpendwa, ni neema ya Mungu kunisikiliza, ni neema ya Mungu kunitazama, ni neema ya Mungu kumuona Mussa Chessa na kuletea habari njema. Lakini niliyokuwa nayo na maisha niliyopitia yalikuwa ni maisha ni magumu sana. Nimetumiwa sana na shetani, nimetumiwa na shetani sana, lakini Mungu mwenyewe kwa huruma akaniokoa. Sasa baada ya kuwa amekamilisha hizi kafara kumtoa huyu mtoto wake wa saba, fikiria, naomba unielewe,